Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba.
Yeah.
Wewe mawasiliano kuna Sholo Mwamba?
Kama vile vile.
Mbona kwa nini unamkubali Sholo Mwamba? Na wewe unaweza kuimba kama anavyoimba?
Namkubali afu ni mwanangu wa karibu sana. Show zake zozote anakwenda mimi lazima niwepo.
Unaweza kumpigia backup? Kule uwezi.
Twende mambo mengine kwanza.
Tuende mambo mengine. Sasa hapo kwanza mimi nilikuwa nataka tuanzie hapo kwa Sholo Mwamba kwa sababu sisi Mwamba geo ujue tunamjua yule Mwamba sana ujue.
Yule ni Mwamba afu mimi ni mwanangu wa karibu sana, wewe anajua huko Ifakara, Kilombero, Mahenge wapi, Mbeya wapi, kwenye show zote na tunaenda.
Za Sholo Mwamba wewe unaibukia.
Nilipo mwenyewe.
Tuje hapa kwa wananchi sasa. Naona umetinga uzi, umependeza sana.
Asante.
Tuzungumzie katika mchezo wenu wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Yanga mnakwenda kumkaribisha Al Hilal kutoka Sudani chini ya kocha Ibenge ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kama unakumbuka kwa msimu uliopita kombe la shirikisho Afrika aliweza kutoa ubingwa akiwa na RS Berkane. Unautizamaje huo mchezo?
Huu mchezo kwetu sisi tutakuwa mzuri, na wao wakija hapa tutawafunga, tutaenda kwao kule kule vile vile tunawafunga, tunajiamini timu yangu ipo bora ya Yanga.
Ubora wa timu yako uko wapi?
Bora timu yangu mimi ipo wapi? Bora timu yangu mimi na wachezaji wote wanachezea kule ligi ya klabu bingwa kule, wanaijua vizuri kina Mayele, kina Aucho, Aziz Ki, wote wanajua ile ligi ya kule ya ndani. Wakija hapa tunawafunga hapa, tunawapiga 3-0, tukienda kwao kule tunatoa suluhu kama kawaida.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi yoyote yani.
Ukiacha na nini kinachokupa ujasiri sana mpaka unasema akija hapa tunapiga tatu tukienda kwao suluhu?
Naamini timu yangu ipo vizuri na timu yangu ipo bora sasa hivi, hamna timu inanifunga sasa hivi, labda itoke Brazil ndio ije kunifunga hapa.
Bwana wewe.
Ni kweli nakwambia, patu sahihi yani.
Katika ligi ya mabingwa Afrika, Aziz Ki ana goli lake moja, katika ligi kuu ya NBC ana goli lake moja. Vipi mwananchi?
Namkubali, ni fundi sana. Tena anajua kucheza mpira vizuri. Umeona kama goli la juzi lile, aliblock, aligeuza, alipiga shuti ni kamba. Watu walimbeza Aziz Ki ajui mpira Aziz Ki. Yule ni fundi mzee wa kutoa pasi. Yaani sikio tunacheza nao majamaa ndo watamuona Aziz Ki nani.
Watano wanasema kwamba hamna lolote tu bana.
Wanaongea wao, hawana tuna lolote. So tuambie sisi tumecheza na maiti. Nakumbuka sisi tumecheza na maiti ya kwanza ni Simba ndio maiti tumecheza nao, tumwafunga, tumewapeleka Monchwali. Maiti ya pili tucheza nao hiyo hapa juzi tumwapiga 4, tumwapiga 4, tumwapiga 5. Ndio maiti ya pili hiyo. Watuletee maiti nyingine ndio hiyo inaikuja hiyo.
Kwa kipigo kinaendelea.
Kipigo kama kawaida ndani ya Mayele anatetemeka.
Ze hat-trick vipi? Hat-trick za Mayele zitaendelea?
Zitaendelea kama kawaida, atapiga, atachukua mpira wake na ataondoka nao. Kama kawaida na tuogopi kitu. Timu yangu sasa ipo bora sahihi. Idara yoyote anakwenda kushoto kulia. Namkubali sana Mayele yani.
Bwana ukiacha Mayele.
Ukiacha Mayele mwanangu, kuna mtoto mmoja pale. Pale kuna mtoto mmoja anaitwa nani pale? Fesali. Fesali mtoto. Ni yule mzee wa kutupo yani. Kanikumbusha ndugu yangu Fesali, namkubali sana. Yule achesha kupiga mashuti ya mbali ni kamba moja kwa moja. Ndio siku hiyo yani.
Yaani akiweka na unajua kabisa Faisal ataendelea kupiga ile mishuti ya mbali.
Yaani usiulize anti, nakwambia wewe tu Fesali ni mtu anaitwa mnyama. Yaani ukimcha chance anapiga shuti ni kamba. Na siku anayekuja hao majani zetu hapa lazima Fesali atupie moja.
Ya wapi Al Hilal ya?
Hilali hapa lazima atupie moja kwanza.
Sawa bwana, kila la heri.
Salama, nakushukuru dada.
Sawa kaka, sogea kwa hapa basi tuzungumze. Mbona kaa mbali mbali mwananchi? Mambo vipi?
Sasa mimi naogopa nini? Poa, inakuwaje?
Fresh, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Wanakuita nani? Maana nimeona Sholo Mwamba, basi mabalaa kila aina.
Mimi naitwa Saidi Kibago aka Saidi Magazeti, stendi nzima wananijua.
Saidi magazeti. Bwana, leo kwenye magazeti habari gani kubwa iliyoandikwa leo ilokuvutia wewe kwenye magazeti huko asubuhi?
Kusema ukweli leo sijapita kwenye magazeti. Sijapita dada, kwa sababu mimi nilikuwa nauza magazeti ila nimeacha. Sasa hivi nafanya kazi kwenye madaladala.
Sasa upo kwenye madaladala. Kwa hiyo hujapata muda wa kusoma gazeti. Sasa unajua katika nani huku katika ligi ya mabingwa Afrika Yanga saizi habari ya mjini inaendelea huko.
Sijapata. Kama kawaida, si tumempiga mtu magoli mengi mengi. Mayele kama kawaida anatia sala kafu.
Anatia hasara vipi?
Mpira sikachukua mara mbili. Kachukua mpira mara mbili.
Na raundi ya kwanza unajua amepangwa na nani?
Raundi ya kwanza tumepangwa na wale wa Sudani wale Al Hilal ambao wamemtoa Sante George jana. Wale sisi tunawamudu. Japo wamemfunga kibonde wetu Simba. Maana Simba si kibonde wetu.
Simba kibonde vipi bwana? Mbona mtani unamuita kibonde wakati wa kimataifa mwenyewe anasema?
Sisi Simba wenyewe wanajua kwamba anawaonea Al Ahly, anawaonea sijui AS Vita, anawaonea sijui Elimeleki huko. Akija kwa Yanga yenyewe anatulia. Hata kesho ukiambiwa Simba anacheza na Yanga utaona pressure inapanda mashabiki wa Simba.
Kwa nini jamani?
Sisi ndo kabali yao, tumewapiga mechi karibuni 70 katika mechi 120.
Yaani historia ya Simba na Yanga labda tokea tumekutana mechi karibuni 120, tumewapiga mechi 70, si umeelewa? Wao wanaongoza kwa kutufunga si magoli labda matano matano. Sisi tumewapiga hizo hizo moja moja hizo mbili mbili. Sisi tumewapiga magoli mengi kuliko wao hizo tano zao walizotupiga wanazojisifia.
Wanasema wao kimataifa wana uzoefu mkubwa, kwa hiyo nyinyi mtatoka mapema sana. Yaani hamfiki mbali wao wanavyosema.
Kwenye kimataifa uzoefu kweli wanao, hilo sikatai. Lakini na sisi pia mwaka huu tunaingia kwenye makundi. Yaani hilo halina ubishi. Timu tunayo ya kuingia makundi. Si umeelewa? Yaani Yanga target yetu makundi. Yaani tunaingia kwa sababu timu tunayo, beki tunazo, forward tunazo, viungo tunao, wenyewe wanajua. Yaani hilo wanajua.
Sawa bwana, acha tuone. Anasema mpira ni dakika 90. Mweza kuwasikia hapo wana Yanga wakiwa wanazungumza. Kaka, naona kama una lako hivi unataka ulizungumze. Una shida gani sasa, mbona unakimbia? Kapi?
Kama dawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chiba au rais wao.
Naona rais wao huko na Shoro Mwamba pembeni.
Ya.
Mwanao sana watinga uzi wa Simba afu katinga wa Yanga.
Sana vibaya mno. Yaani huyo ndo mwanangu wa ukweli, mwanangu wa faida.
Kwa faida. Mkikaa huwa mnazungumza nini sana na huyu bwana?
Zaidi ya maisha na mwanangu.
Kama mipira vipi?
Mipira huo mimi na huyo dabi. Dabi kweli kweli.
Yaani mnakuwa mna dabi yenu kabla dabi ya uwanjani haijachezwa.
Kama jana unajua, ujue jana tulikuwa tunacheza sisi. Juzi walikuwa wanacheza hao Marede.
Walikuwa wanacheza?
Marede.
Kwa nini rede?
Sasa 9-0 si Marede hayo.
Kwa maana nataka kusemaje kuhusu Zalani?
Za wewe timu dada yangu imekuja na kikeli kutoka Sudani Kusini mpaka hapa. Sasa utasema timu hiyo. Timu imekuja na kikeli kutoka Sudani Kusini mpaka hapa.
Kwa hiyo alikuwa lazima yani wapige nyingi au?
Timu inacheza hapa hapa, kula juu ya Yanga, usafiri Yanga, sasa nakosaje kufungwa?
Acha bana. Alafu sasa hapo hapo Mayele mechi zote mbili hat-trick yani kaondoka na mipira miwili, watu wanasema kati ya hasara kafu.
Hawezi kuitia hasara kafu. Kafu unaitia hasara kwa mipira. Wewe mbona ligi zingine apigi? Kwenye ligi yetu ana tiki gani? Kwenye hii ligi toka alivyokuja Mayele hata tiki moja hana. Kawakuta wale wauza miogo. Watu wamekuja na kikeli washajifia, safari yenyewe wamechoka kutoka Sudani mpaka hapa. Huyo kapteni wao anaojua anakuambia anatamani asiondoke Tanzania.
Kwa nini anasema?
Amani.
Kwa anaona amani. Sasa wanasema eti huku katika mechi ya michuano hii ya kimataifa Yanga ataendeleza kufunga hat-trick. Yaani ndo kwanza wameanza.
Ma we sio kweli. Kwanza ana mziki huyo na Al Hilal ana shughuli.
Kwa hiyo uamini kama ataenda kupiga mingi?
Ana Ibenge huyo. Anakutana na Ibenge. Sasa ujue ukija kuangalia Ibenge, kwanza wachezaji wa Yanga wengi anawajua. Anaweza kuambia bwana Enka Mayele iko sehemu fulani, Enka ya Bangala iko sehemu fulani. Mimi si ndo mwalimu nawajua, nimekaa nao na nawajua. Toka isi vita kazunguka nao, kwa anawajua vizuri. Wewe ukitaka kujua angalia mechi ya juzi, Mayele kaguswa kidogo tu. Eka watu wanaijua. Akitoka huyu hiyo mechi, ye kidume.
Kwa naamini atoboi.
Kule kuna rekodi yao dada. Sasa kama unavyoona UEFA Real Madrid. Man City ana hela, ana kocha mzuri, ana kila kitu, lakini UEFA hata dalili ya kubeba hawana. PSG wana mabosi, wana hela, wana kila kitu, wanaamua kubeba UEFA. Madrid kaingia timu moja mbovu, kabeba rekodi. Ndo kama Simba, si tuna rekodi kule.
Na chama lako Yanga nani Simba na Di Agosto.
Yaani usimuulize Simba huko, wewe mwenyewe unajua kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Alafu mechi si tunaanzia ugenini.
Bwana.
Nyumbani.
Bwana, hebu Swaiba usiondoke kwanza hapa uje tuone naye. Usiondoke, tulie, subiri hapo hapo. Kwa nini mnatamba ni kwa Mkapa atoki mtu?
Hiyo mwenyewe unajua, sio mpaka unaambiwa. Pale naitwa hatoki mtu kwa Mkapa. Alafu mimi naanzia ugenini, naanzia nyumbani. Mimi kule aka suluni fe moja. Huku ukija huku kama kaida yangu. Upupu, ulevi, wanalewa hatoki mtu.
Bwana mcheza na upupu.
Si Simba ndo zetu. Mpira pesa, hela ipo na mpira tunaujua. Kule kuna rekodi, hao watarudi nyumbani kukata vitunguu.
Hata mtani anasema atafika mbali kweli. Yaani hamna nusu finali.
Amfike mbali Masiala, mimi baba yake mwenye rekodi zangu sijafika. Akafike yeye. Muulize kuingia hayo kucheza hiyo robo, hajazaliwa huko. Yaani Yanga mara mwisho kucheza robo mwaka 90, yeye ana umri gani?
Kwa hiyo naamini kwamba nyinyi mtaendelea kuwatesa kimataifa.
Sisi miaka yote. Na mwaka huu mimi ndo nacheza nusu finali. Yeah.
Ule mgoli kama Wasaka utatokea tena?
Fili juzi kachukua goli bora la mwezi la Fili limebeba lila tikitaka. Goli bora la mwezi la CAF kabeba Fili. Sisi Simba watu wa marekodi.
Ye Mayele mwanamume aende kule apige hatiki kwenye ligi kama anaweza, apige kule hatiki kwenye ligi.
Wewe unaamini kwenye ligi huku kwa nini kinashindikana?
Kaokota wale wauza miogo wale.
Kwenye ligi kwa nini kinashindikana?
Kuna watu.
Sema juzi FA ilikuwa wa miogo.
Unajua kwenye ligi kuna watu. Wazo akishinda moja. Wale wauza miogo wale.
Bwana Bwana umemsikia? Hebu sogea kwa hapa. Oi, sogea kwa hapa. Ulikuwa unamwambiaje huyu?
Ushizi kwa sababu naomba muulize swali moja tu.
Ehe.
Antaje golikipa ambaye hajafungwa na Mayele, nimpe 10,000 hapa.
Mtajie.
Nini?
Goalkeeper ambaye hajafungwa na Mayele anasema mtajie.
Golikipa ambaye hajafungwa na Mayele.
Hajafungwa na Mayele.
Wako wengi.
Ndio anataka umtajie.
Antaje moja hapo.
Nimtajie Amri Saidi. Golikipa wetu wa Simba namba 3 hajafungwa na Mayele.
Amri Saidi. Kwenye mechi yote ashakukaa Amri Saidi.
Anadaka au mechi ngapi anadaka? Wewe umesema golikipa wote nikutajie. Nimekutajia utaki.
Kwenye michuano ashakudaka, ashakutana na Mayele. Hajakutana na Mayele.
Ndio sasa ndio usiseme golikipa wote.
Mayele mwanaume wako kwa sababu kile unapokuja akakupiga 2-1. Beki zako wale uchochoro tukutana tarehe 23, tarehe 23 hiyo hiyo makocha wote Juma Mgunda si wote wanafukuzwa tarehe 23 wale.
Ukisema sawa.
Tutakutana dimbani pale.
Sawa. Lakini kule mimi wa kimataifa.
Sawa.
Umemsikia? Anasema kimataifa Simba.
Mimi wa kimataifa kafika wapi?
Tangu kabingwa ianzishwe, nitajie nani forward yote aliyepiga hatiki mechi mbili. Tangu michuano ya kabingwa ianzishwe.
Dada, ndio maana CAF wenyewe wanaandaa kwamba mfungaji bora anaanzia kwenye makundi. Aanzi huku kwa sababu kuna vinyungu vingi. Muulize lini kapangiwa mwanamume. Yanga toka najua kwanza Yanga alikuwa anapangiwa na Shelisheli, timu kutoka Komoro, timu zote wanacheza nyumbani hapa hapa. Simba nikumbuka mwaka gani Simba kafanyiwa hivyo. Simba wa kimataifa timu kubwa, hawezi kuwekewa mtoto mdogo. Simba anawekewa timu ngumu. Ile timu tunaocheza nao si Simba inacheza na hawa timu yao wale Zolani, anapigwa nje ndani.
Tukutane tarehe 23.
Sawa bwana.
23.
Ehe.
Sawa.
Tukutane tarehe 23 kwa Mkapa pale, mapema tu.
Tusiandikie mate wino upo dada.
Mwenyeji ni wewe, tukutane pale pale.
Tunaandikiaje wino mate wino upo?
Mimi nina watu wewe.
Sawa.
Mimi nina watu.
Mimi nina wanyama.
Wewe una watu wewe.
Sawa bana, unaweza kuwasikia hapo washabiki wanapokutana Simba na Yanga huwa utani unakuwa unatawala sana, na mara zote tunakwambia hakuna Simba bila Yanga wala hakuna Yanga bila Simba. Umeweza kuwasikia hapo kila mmoja akiweza kutamba kuhusiana na upande wake. Wapo ambao wa Yanga wanaamini kwamba watazidi kutoboa kimataifa zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani, lakini Simba Sports Club dhidi ya Diagosto. Umeweza kuwasikia kila mmoja akivutia upande wake. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu ni Albert Mringo, na leo tulikuwa maeneo ya mawasiliano. Tumeweza kuzungumza vitu vingi sana na wadau, lakini pia washabiki wa soka. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.